Unajua hapo na mechi 8 hujawahi kupata matokeo. Kwa hiyo mechi tunaleta kuletwa hapa lazima tuendelee kupoteza. Hii mechi nimeomba leo. Leo nimeomba asubuhi, nimekuja saa 1. Niingie humo ndani nikafanya maombi yangu, nimekataliwa. Ina maana kuna watu wengine wananihujumu Simba. Nimekataliwa kuingia, nikazunguka ule uwanja wa kule. Nikawaomba, jamani, naomba, niko chini ya miguu yenu. Hii mechi niingie. Niingie kivipi? Niende na mimi nikafanya maombi humo ndani. Maana najua uwanja mbovu. Ndio maana Yanga amekimbia. Nimekataliwa. Ina maana hao watu wanaokatalia nao wanafanya hujuma ndio kwenye mechi za Simba.
Wanajua nini kipo uwanjani.
Alafu watu wamevaa vile zile nani za maskari kabisa, wanaonekana kwamba ni watu wa Simba. Si unaelewa? Wanakatalia nisiingie. Maana yake nini? Kuna watu wametumwa kuja kuiharibu Simba. Na Simba kwa design unakoendea, hata ubingwa kubeba itakuwa ni ngumu. Si unaelewa? Maana kuna watu wamepangwa na Yanga wamewapanga na Yanga watafanikiwa. Maana Yanga walisema watachukua ubingwa mara 10 back to back. Na ukiangalia sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia Simba atafungwa mara 10 back to back. Tumefungwa mara 6. Kwa hiyo bado mara ngapi? Bado mara 4. Na ubingwa unaonekana unaondoka, ndio ubingwa unaondoka ndio hivi. Ubingwa unaondoka hivi ndio hivi unaondokaga hivi.
Huioni Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
Ni ngumu kwa design ambayo ipo. Haiwezekani leo mimi naingia humo ndani nataka nikaombe hapo wanakatalia. Haya matokeo si ndio hayo sasa. Matokeo ndio hayo ambayo ameyapata, ambayo kwa anapiga kelele, mwisho wa siku ameyapata matokeo ndio hayo hapo. Matokeo ambayo tulitazima tushinde. Wewe wezekane Kimsawala anagongesha mwamba magoli anarudi. Au sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanahujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapo?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani. Mbona niruhusu niingie? Wanajua nikiingia nitaharibu mambo yao walioweka. Humo ndani kuna vyungu vinne. Nakupa hiyo siri sasa.
Ameweka
Hapo kuna vyungu vinne, sijui walioweka. Vyungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze miguu yageuze juu hapati ushindi humo ndani. Ngo. Humo ndani kuna mambo najua, kuna makufuri yamefungwa hapo mpaka yafunguliwe ndio Simba anaweza kushinda.
Kuyafungua ni wewe.
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna viungu vinne. Mimi mwenyewe ninazo za kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakatai, hii ni mechi ya 8.
Mchungaji.
Mechi ya 8 hii ya kushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambayo hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Unaona, nielewa mpaka hapo? Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka, lakini leo mechi ya kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa. Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza karekebisha hapo, ila mimi mwenyewe wamenikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wananikatalia nisiingie? Haya ndio madhara yanasababisha Simba tusipate ushindi. Hao walikuwa magetini wamekataa nisiingie. Kwa nini wananikatalia?
Kwamba mchungaji, hivyo viungo ndio vinazuia magoli kuingia.
Viungu vinne ndio vinasababisha Simba asishinde hapo, na hata shinda mpaka kitolewe hapo ni uwanja.
Na kuvitoa ni wewe.
Nasema hivi, hivyo viungu vinne sio, nasema sio mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna viungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Simba akiingia humo ndani, mechi ya kimataifa anafungwa. Ni Simba akiingia humo ndani, mechi za ligi anafungwa. Mechi ya 8 Simba hapati ushindi humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewi. Kuna haja ya kubadilisha uwanja.
Wenyewe wataka kuamua. Meja Samuel haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda. Ila wanaangania humo ndani.
Mchungaji Samuel, mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa magari wa timu kwamba kocha
Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa. Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapa, hata mwafanyeje Yanga akanyagi hapa.
hata mechi za ligi hapa.
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimataifa, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Haiwezi kuchezwa humu ndani, maana humu ndani ushindi haupo, uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale yako utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujaelewa ndugu yangu, kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta. Wachezaji wote ni standard, wanafanya mambo makubwa, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana Meja tukienda kule, Meja tunaenda kupata sare. Meja mechi zote tumeshinda. Why hapo tunafungwa mechi ya 8?
Ndio maana leo niliwahi saa 11, saa 12 niruhusiwe niingie humo ndani, lakini wamenikatalia. Matokeo ndio hayo hapo, na bado
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa
wakati unajua hapo na mechi 8 hujawahi kupata matokeo. Kwa hiyo mechi kuleta kuletwa hapa lazima tuendelee kupoteza. Hii mechi nimeomba leo. Leo nimeomba asubuhi, nimekuja saa 1 niingie humo ndani nikafanye maombi yangu, nimekataliwa. Ina maana kuna watu wengine wananihujumu Simba. Leo nimekataliwa kuingia, nikazunguka ule uwanja wa kule, nikawaomba, jamani, naomba, niko chini ya miguu yenu, hii mechi niingie. Niingie kivipi? Niende na mimi nikafanye maombi humo ndani, maana najua uwanja mbovu. Ndio maana Yanga amekimbia, nimekataliwa. Ina maana hao watu wanaonikatalia nao wanafanya hujuma ndio kwenye mechi za Simba.
Wanajua nini kipo uwanjani.
Alafu watu wamevaa vile zile yani za maskari kabisa, wanaonekana kwamba ni watu wa Simba. Si unaelewa? Wananikatalia nisiingie. Maana yake nini? Kuna watu wametumwa kuja kuiharibu Simba. Na Simba kwa design yako hata ubingwa kubeba itakuwa ni ngumu. Si unaelewa? Maana kuna watu wamepangwa na Yanga wamewapanga na Yanga watafanikiwa. Maana Yanga walisema watachukua ubingwa mara 10 back to back. Na ukiangalia sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia Simba atafungwa mara 10 back to back. Tumefungwa mara 6. Kwa hiyo bado mara ngapi? Bado mara 4. Na ubingwa unaonekana unaondoka, ndio ubingwa unaondoka ndio hivi. Ubingwa unaondoka hivi ndio hivi unaondokaga hivi.
Huioni Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
Ni ngumu kwa design ambayo ipo. Haiwezekani leo mimi naingia humo ndani nataka nikaombe hapo wanakatalia. Haya matokeo si ndio hayo sasa. Matokeo ndio hayo ambayo ameyapata, ambayo kwa anapiga kelele, mwisho wa siku ameyapata matokeo ndio hayo hapo. Matokeo ambayo tulitazima tushinde. Wewe wezekane Kibisawala anagongesha mwamba magoli anarudi. Au sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanahujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapo?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani. Mbona niruhusu niingie? Wanajua nikiingia nitaharibu mambo yao walioweka. Humo ndani kuna vyungu vinne. Nakupa hiyo siri sasa.
Ameweka nani?
Hapo kuna vyungu vinne sijui walioweka. Vyungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze miguu yageuze juu apate ushindi humo ndani. Ngo. Humo ndani kuna mambo najua. Kuna makufuri yamefungwa hapo mpaka yafunguliwe. Ndio Simba anaweza kushinda hapo.
Kuyafungua ni wewe.
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna vyungu vinne. Mimi mwenyewe ninazo za kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakatai, hii ni mechi ya 8.
Mchungaji.
Mechi ya 8 hii ya tushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambayo hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Unaona, nielewa mpaka hapo? Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka, lakini leo mechi ya kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa. Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza karekebisha hapo, ila mimi mwenyewe wamenikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wananikatalia nisiingie? Haya ndio madhara yanasababisha Simba tusipate ushindi. Hao walikuwa magetini wamekataa nisiingie. Kwa nini wananikatalia?
Kwamba mchungaji, hivyo viungo ndio vinazuia magoli kuingia.
Viungu vinne ndio vinasababisha Simba asishinde hapo, na hata shinda mpaka vitolewe hapo ni uwanja.
Na kuvitoa ni wewe.
Nasema hivi, hivyo viungu vinne sio, sinasema sio mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna viungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Simba akiingia humo ndani, mechi ya kimataifa anafungwa. Ni Simba akiingia humo ndani, mechi za ligi anafungwa. Mechi ya 8 Simba hapati ushindi humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewe. Kuna haja ya kubadilisha uwanja.
Wenyewe atakavyoamua. Meja Samuel haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda.
Mchungaji Samuel, mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa makali wa timu kwamba
Ila wanaangania humo ndani. Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa. Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapo, hata mwafanyeje Yanga akanyagi hapo.
hata mechi za ligi hapa.
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimataifa, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Haiwezi kuchezwa humu ndani, maana humu ndani ushindi haupo, uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale ya utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujaelewa ndugu yangu, kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta.
Wachezaji wote ni standard, wanafanya mambo makubwa, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana Meja tukienda kule, Meja tukienda kupata sare. Meja mechi zote tumeshinda. Wai hapo tunafungwa mechi ya 8. Ndio maana leo niliwahi saa 11, saa 12 niruhusiwe niingie humo ndani, lakini wamenikatalia. Matokeo ndio haya hapo, na bado.
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa?